Vanessa, subscribe to vantvmedia.
My name is Mishi. Subscribe to vantvmedia.
My name is Leila. Subscribe to vantvmedia.
Van TV Media.
Subscribe to vantvmedia.
Subscribe to vantvmedia. You can subscribe to vantvmedia.
Yeah, go and hit that notification bell.
Hello, hello, hello guys. Welcome back to my channel. It's your boy VMJ ndani ya vantvmedia. Kwa sasa niko mahali hapa Kisumu ndogo, nataka venye nazunguka zunguka talanta ya vijana, hao vile watu wamefungua biashara different businesses. Na kwa sasa niko kwa kinyozi hapa, inaitwa Two Brothers. Two Brothers nataka ni vibes nao kidogo pia nao, sio si nywele yangu haiko poa, nataka pia nao watanipunguza nywele yangu at least I look representable. So nataka niingie ndani ni vibe kidogo na huyu jamaa mwenye atanihudumia, alafu ndo tuendelee na mambo na kinyozi. So welcome with. Hello, hello, vipi bro? Hali vipi? Naona wewe bado ni kijana ulijiingiza mambo na kinyozi. Na kweli pia nasikia sifa zako kuwa sana unajua kunyoa. So nimekuja kutembelea siku ya leo, nywele yangu at least iweze kukatwa ipunguzwe so that I can look presentable. Before that nataka waelezee mafans wangu majina zako kamili na kazi yako yenye unafanya kando na kinyozi in case uko na kazi zingine tofauti. So kwa majina yako kamili unaweza kuwa waitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Hendrix Nero.
Henrik Nero. So Hendrix Nero, nini chenye kilikufanya ukajiingiza kwa hii mambo na kinyozi, na ulianza lini hii story na kunyoa wazee hapa mtaani?
Ilichovutia kwa kinyozi, yani kazi nzuri pia iko na pesa nzuri na ni kazi yenye haina mambo na stress, kwa sababu ukiangalia kuna kazi zingine utahitaji mambo na service sana, lakini kwa kinyozi labda kuna machine hapo, una machine na kuna mafuta tu kidogo kidogo, yaani haina mambo mengi, ndo ikanifurahisha nifanye mambo ya kinyozi. Na pia talent yangu kunyoa, nilianza tukiwa na, yani nikiwa class 5 6 7 hapo kunyoa, hata sasa hii yani kazi yenye yani kuna ujuzi nao yani. Yani najiamini kunyoa sasa hii kwenye nimefikia.
Which means hakuna mahali ulienda kwa masomo zaidi kuhusu hii kazi yako? Haujaienda kwa masomo yote? Na mtu akikuja akuitishe, kuna style, baadhi ya styles hapa, kwa sababu naona kuna baadhi ya styles hapa ziko. In case mtu akija kuitisha style yenye haiko kwa yenye hii chart, unaweza fanya vipi ama unaweza mhudumia vipi huyo mteja kama huyo?
Ni kweli ukiangalia chat zangu hapa kidogo, kwa sababu hii kinyozi yani tuseme yani ni mpya. So angalia kuna vitu bado hatujanunua, kuna vitu baadhi hapa hakuna. Sasa kuna mteja akija akiniulizia mambo na charts, ni mambo na style zenye ziko kwa charts. Tutaingia kwa mtandao, tutaanza Google, tutaangalia style yenye nataka, tukipata na mnyoa style yenye nataka kupitia kwa Google.
Na target yako ni gani? Kwa sababu kwa kazi mpaka ukuwe na target. Wewe umejipangia target gani?
Mimi target yangu ilikuwa ni mnyoe, tuseme ni mnyoe Vice President ambaye ni Dr. William Ruto, na pia wasanii wawili ambaye wa kwanza ni Harmonize, wa pili ni Crucial.
Hao ndio umewatamania pia unaweza wahudumia.
Crucial. Na nikiangalia hivi kama nilivyoona mkinifuata hapo kwenye nyuzi yangu, nimeanza kuona hii target yangu ama ndoto yangu ishaanza kujitoa. Nimefurahi sana. Kama juzi pia nilimnyoa, yani watu wenye wako kwa target yangu hao watatu. Kuna kwanza alimnyoa juzi time akiwa yenda shoot video yake ya Imara.
Msanii?
Msanii Crucial. Crucial. Msanii chip tu nini tu chipkizi. Wajitoa. Anafurahi sana kusikiza nyimbo zake. Nyimbo nzuri zina mafunzo. Pia wani zanisaidia kwa akili, yani kuna nyimbo zake baadhi zina
Yaani which means unafurahia sana na kazi yake, eh? Na kwa baadhi kuna nini changamoto, kwa sababu in case kama kuna mahali kuna kizuri pia kuna changamoto zake. Kwenye hii kazi yako ya kinyozi ume experience any nini grievances ama changamoto zozote?
Changamoto ziko nyingi sana, lakini ukiangalia changamoto yenye huwa naipata tu mara nyingi, yaani wateja wengi wakijafika hapa wakikuangalia umri wanasema we kijana bado ni mdogo utaniharibu. Lakini uzuri wangu najiamini, huwa nabembeleza, wakaa namnyoa. Cha maajabu kinachomshangaza tu zaidi, yaani service anayopata kutoka kwangu yaani imeshinda
Yaani which means unakuwa umemfanyia kitu yenye hakuwa na expect.
kulingana na umri wangu wanavyoniona wanaona kama taharibu.
Yeah.
Lakini wakitoka hapa wanafurahia. Kama kuna mwingine juzi ilimnyoa, before nimnyoe pia alianza kuniambia umri wangu ni mdogo nitamharibu. Lakini cha maajabu sasa nilipomaliza kumnyoa alienda mtaani akachukua mwenzake akaniletea.
Aha.
Akaniambia nikuletea mteja pia mnyoe, nimefurahi na kazi yako.
Ah, kweli. Na unaweza waelezea nini vijana? Kuna baadhi ya vijana lika yako wenye bado wamejituliza tu, hawajafikiria watafanya nini. Kazi yao ni kuamka tu na kutafuta uraibu, kuchonga kwa mabezi, kufanya nini, kuvuta mafegis, mabangi nini. Unaweza waelezea nini vijana kama hao?
Kama advice yangu tu, ama mbona uraibu mambo mabaya sana. Ukiangalia hao ndo yamechangia sana kupeleka vijana wengine wapata wanapoteza maisha yao rahisi rahisi, kwa sababu drugs ni mambo mabaya. Kama mimi ninavyopenda mimi ama ninavyotaka tu kuelezea wale wenzangu waachane na mambo ya drugs, waangalie tu kazi hizi za mtaani mtaani, wapate hata kama kidogo kitawasaidia. Waache tamaa, kwa sababu haya yote yanaletwa na tamaa. Wasibague kazi, kazi ni kazi tu.
Sababu kuna watu wanangoja wapate, wengine wanasema wamesoma, wanangoja kazi kubwa, labda ndo waajiriwe kazi kubwa kubwa. Unaweza waambia vipi?
Mambo ya kazi sasa hapo, yani hayo yote pia yaletwa na tamaa tu, yaletwa na tamaa.
Hiyo ni tamaa hiyo. Wajiajiri wenyewe the way umejiajiri.
Wajalie tu.
Kweli. So guys, niko na huyu kijana wa Two Brothers kinyozi, nimekuja mtembelea siku ya leo. Kwa vile nywele yangu naona venye iko, nataka at least ni trim so that I can look presentable. So wacha tuingie nami niwe na mng'aro vile vijana wengine huwa wanahudumia wanakuwa na mng'aro. Sawa sawa.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on.
Sawa guys, as you see nishamaliziwa kutengezwa nywele. Nilikuwa na at least I was not looking good. For now I'm okay. This style is so favorite to me. So I appreciate. Naona kijana anafanya kazi nzuri sana. Na natumai utaendelea kufanya hivyo, at least pia upromote na umente baadhi ya vijana wa huu mtaa, in case wanafikiria kufungua kazi, hata unaweza waonyesha wao pia bora kwa society the way you are. Thank you guys for watching my channel and I do appreciate. Continue supporting the channel so that I can hit 5K subscribers. Bye bye.